Hivyo sasa, na dini na siasa vipi kwa vipi?
Unajua, hii ni yale ambayo tumeifanya siasa kuwa, na nikwambia hata viongozi wa dini ambao tunafuata kama ya Mkristo tunasema mambo ya Yesu ama Isa ama Yeshua, kama ya Muislamu, hata viongozi wetu walikuwa viongozi. Siasa ni uongozi, na huwezi kuingia kwa uongozi bila kupitia kwa siasa. Lazima ujiseme, inategemea vile unajisema. Nikasoma kwingine kama mtu ambaye ni mdini Mkristo kabisa, tunasema kwa kanisa yangu ambaye ameokoka ya kwamba uongozi kama vitu vingine vizuri ulitoka kwa Mungu, na kwa hivyo si kitu kibaya, ni watu wanafanya kitu kibaya, na sio lazima ni watusi watu, lakini ni dhahiri niseme ukweli. Kama mtu ni mwizi, ameimba pesa za wananchi, pesa za maskini, unasema amefanya hivyo, unajua. So mimi nakimbia mbio yangu, mimi hufanya siasa yangu ya kuambia Wakenya hii ndiyo njia, hivyo ndivyo tunatakiwa kupitia, na si wote wanatusiana. Hata hiyo mambo ya kutusiana kwa siasa imebaki huku kwetu tu, but hiyo ni ya ile tunaita kwa kimombo the old order. Mimi nataka kubadilisha because nasema miaka 59 baada ya uhuru kupatiano, lazima tuwe na new order, kitu kipya, tubadilishe na tubadilishe kabisa. Na ndio sababu mimi sasa nimekuja kama Bwana Badilisha.